Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakanu, pande shabu pande chuma, ukisuka mfupa ona. Na hapa na Alexander TV once again. Leo nipo pande fulani hivi za location na huku nimekutana na Starboy Kid au vipi? Na pembeni yangu hapa niko na Wizzy Gang au sio? Moja kati ya rapa ambaye anafanya poa sana hapa nyumbani kwetu. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekuja kupiga nao mastori, mtajua nini ambacho kimewaleta pande za location au vipi? Na kwaje brother?
Kama kawa shokali.
Isho vipi? Ile ile.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Yeah.
Kabla ya yote kwanza Mungu.
Yeah.
Au vipi? Ya, inakuwaje brother?
Salama bro.
Bisho vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shokali.
Ndio.
Ile ile.
Ile ile, hakuna kukata tamaa.
Hakuna kata kinya.
Hakuna kukata tamaa.
Hakuna kukata tamaa.
Yaani marufuku kukata tamaa.
Marufuku. Kwa nini marufuku?
Kukata tamaa. Kwa sababu tunapitia vitu vingi, ndio maana tukasema marufuku kukata tamaa.
Ndio.
Kwa kila mmoja mpambanaji. Yes.
Yeah. Kwanza nikija kwa upande wa Wizzy brother. Ah, kaka. Ikitoa uiachi, eh, au vipi? Respect. Heshima ya mtu unatembea nayo.
Marufuku kukata tamaa.
Marufuku kata tamaa.
Yeah.
Au vipi? Naona na tuzo yako kaka.
Mwanangu popote kambi mwanangu.
Popote unaenda nayo. Kwa nini hauiachi?
Oi, mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Wenzio si wanahifadhi ndani lakini.
Mimi natembea na mtoto wangu.
Ndio.
Yeah.
Ya kwanza tuzungumzie kuhusiana na ile ambalo tumewakuta huko. Tumekuta pande za location. Labda ni kitu gani ambacho mmekuja kuandalia mafans?
So hapa hii ni ngoma ya mdogo wangu Kid Boy.
Ndio.
So hii hapa ndo funga mwaka, ila yeye mwenyewe anakataa sio funga mwaka. Kuna kingine tofauti na hiki kinakuja, ila ni ngoma ya dogo wangu ya tupo location kwa ajili ya kuja kumaliza tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Soon tu mwanangu, it song. Rapa ni mmoja. Yeah.
Au sio? Ya, nikija kwa Starboy Kid, ya kaka amesema kwamba ni kazi ambayo umemshirikisha na mmekuja kufanya mko location mnakuja kushoot video. Ya kwanza tuzungumzie kuhusiana na kazi hii hapa. Tutarajie nini?
Brother, hapa mimi sijatania. Hii ni kazi.
Ndio.
Yaani ndo hapo nimefunga basi. Yeah, hii ni kazi. Ninafanya kazi. Asante funga mwaka. Hii ninakuja kufanya kazi.
Ndio.
Na kazi zipo nyingi kama alivyowaambia. Najua ashasema eti rapa ni mmoja. Lakini rapa ni wengi, hata kujitambia kwanza.
Aje kujitambia.
Anafanya vizuri na ni familia, akaona na kipaji tufanye kazi.
Ndio.
Hii ngoma sio ya kwangu wala sio ya kwake yeye. Yaani akisema eti ngoma yangu atakuwa ameboronga kwa sababu anajua hii kazi ni ya sisi wote.
Nyote wawili.
Ni ya sisi wote. So tumeungana tufanye kitu kikubwa. So siwezi nikasema eti ni iti, kweli tunatarajia itakuwa ni iti, lakini Mungu tu atatubariki na watu tunaomba support.
Ndio.
Maana tuna account mpya, watu wazidi kutusupport.
Ndio.
Yeah.
Kwanza tumekuta ameingia location, lakini tushazoea hapa nyumbani kuna utaratibu wa wasanii labda wanakutana kabla ya kutoa video, anatoa kwanza audio, alafu ndo anaingia location anatoa video. Lakini tumeona mara moja umeingia location kuja kushoot video. Je, tutarajie kwanza kuona kwanza audio au tutaona tu video direct?
Hiyo ni mipangilio ya management yangu, lakini ninavyoona na huu utaona huu ni utofauti. Ni kama vile video inapanda mara moja.
Itakuwa video mara moja.
Ninavyoona mimi, ila sijui. Ninavyoona na ni video inaenda mara moja.
Ndio.
Ndio.
Labda kwa kutarajia tutarajie kazi hapa tutaona lini?
Ni wiki hii ambayo tupo hivi.
Inaweza ikawa out.
Itakuwa out wiki hii hivi. Hatuendi mbali ya.
Ndio. Pia tumeona umemshirikisha Brother Wizzy Gang kwenye hii collaboration yako, hii nyimbo yako ambayo tumekuta mpo location.
Ndio.
Labda ni tungetamani kujua kazi hii hapa ilihitaji marapa au ilihitaji tu rapa ambaye unatakiwa kufanya naye collaboration, ukaamua mchukue Wizzy au kuona rapa mwingine ambaye ungeweza kufanya naye tofauti na Wizzy?
Sasa fresh, mimi swala nikiwa naandika wimbo, nakuwa ninaangalia mtu wa aina yoyote ile. Nikiwa naandika wimbo nakuja kuangalia huu wimbo utamfiti nani, yaani utamkaa nani. Nikaja kumwangalia yeye, kwanza nilimtumia project ishaisha. Japo ni ya kwetu tusema tufanye ngoma tufanye ngoma.
Ndio.
Lakini nilimtumia project nikamwambia bwana mwanangu ingiza verse hapo.
Ndio.
Alikuta project tushaimba kila kitu. So mimi naangaliaga mtu, siwezi nikachukua mtu aje afanye kitu ambacho yani akijamfanana. Ndio maana nikamchukua nikamuweka ile sehemu.
Ndio.
Ndio.
Ya, tunaelewa kaka ni mtu fulani ambaye kwenye ngoma zake huwa kukosi, eh? Kuna vikauli vyake huwa vikosikosi hivi.
Ni vya kwake hivyo, ndio hapo hapo ndo napo.
Au ndo zilihitajika ndo ukaona ufanye naye kazi?
Hakuna chochote cha hivyo. Ndio maana nitaka nimkomeshe sasa. Yeah.
Ukamweka.
Nimkomeshe.
Ndio. Ya, nikija kwa kaka hapa. Kwanza vipi kuhusiana na collaboration yako ambayo Star Kid amekushirikisha? Kwanza alivyokuja kukuomba collaboration ulijisikiaje?
Kawaida unajua mkubwa ni mkubwa.
Ndio.
Unajua watoto ni watoto tu.
Ndio.
Ameniomba blaza.
Tufanye kitu.
Unajua? Yeah, nakuja kumpushi.
Kuja kumpusha.
Nakuja kumsupport. So, unajua mwanangu tunafeli kitu kimoja. Yeah, hapa mwanangu tumekuja kwa lengo hii.
Moja.
Shooting na dogo ende mbele. Na watoto wa siku hizi hata ukimpeleka hivyo anakuja kudharau babu eti Anasema tupo hapa mwanangu kwa kuja kusupport dogo.
Au vipi, yeah.
Wewe, mimi na wengine.
Ndio.
Unaona?
Pia na wewe una support pia.
Ndio.
Yeah. Ila tupo hapo mwanangu, ndo kazi ya dogo hii. Alinipigaga simu wapi mwanangu? Kasa nipo wapi studio mwanangu, dondoka kwa Cheche mwanangu.
Koche.
Nikamwambia dogo basi tufanye hiyo tomorrow hiyo. Morning pale nikatimba.
Ndio.
Nikasikia beat alikuwa ashanitumia WhatsApp. Wadogo ashazoea ile tu kuelekeza mtu toke mbabi na bino na bino na bino. Nikasema idea ni shele.
Ushaelewa.
Shele mwanangu.
Ndio.
Tufanye.
Ndio.
Yeah. Hapa ni it song kidogo. Akifeli hapa hatoboi.
Hapa tobo.
Yeah.
Pia amefanya collaboration na rapa mkubwa nyumbani. Au vipi?
Rapa ni moja.
Rapa ni mmoja.
Yeah.
Yeah, pia tuzungumzie kuhusiana na swala zima ambalo lipo sasa hivi. Kwa wewe kama CEO wa After All Brand. Tungetamani kujua sasa hivi bosi wenu Juma Mboto amerudi na sasa hivi makao makuu yake sasa hivi anaishi pale Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi utaratibu wa kazi zenu uko vipi?
So sema nini? Amesha timba, yupo kwa sasa hivi yupo Kigoma.
Ndio.
Na kama umeona after tupo kidogo tumetulia. Kuna ligongo la mimi kwanza, mimi na msanii wangu Aratoni. Yeah. Ya kitimba tu hapa tunashuti, tunafanya kazi.
Ndio.
Na akifika hapa anakutana tena nani na CEO. Tukiungana mwanangu kitu kikuu.
Kikubwa.
Na akifika kempo na changamoto.
Na changamoto.
Juma Mboto babu.
Yeah. Matarajio ya baadhi ya mafans ilikuwa wanatarajia kwamba labda pengine Juma Mboto kufika Dar es Salaam angewachukua wasanii wake wa After All Brand na kuwasafirisha kwenda kukutana naye pale Dar es Salaam. Lakini imekuwa tofauti baada ya yeye kufika, yupo kule na sasa hivi ana muda mrefu yuko kule. Labda shida ni nini hasa?
Hapo hakuna shida, ila kutoka hapa kwenda kule ilikuwa result twende, ila unakuta kwanza mimi Jela boy nipo kwenye vitu, so kuna ubize kwanza. Alivyofika kwanza alikuta kwanza kuna changamoto mbili. Aratoni mtoto wake alikuwa amepata changamoto ya kuungua, aweza kaja mtoto wake kwenye hali mbovu afu aende tu.
Ndio. Ndio.
Ya, na mimi majanga kwangu naijua mwenyewe.
Ndio.
So tukamwelekeza bosi karibu tu nyumbani. Kutoka hapa kwenda kule tunaonana, sinarudi tena. Anatoka, ametoka Marekani anakuja, anakuja tutaonana.
Ndio.
Tukamkaribisha karibu.
Ndio.
Na akifika mtamuona. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Lakini pia vipi kuhusiana na mapenzi ya bosi wako Juma Mboto na Bimdada Edwin, unazungumziaje?
Anasema mwanangu ndoa ni kitu kingine. Anakuambiaga usiingilie kitu cha ndoa. Wapo vizuri, couple nzuri, wanaendana, afu anafanana.
Hapana.
Afu wote timu hii si mbao sio.
Moja. Au sio? Vipi kuhusiana na swala lazima la Edwin kumchora tattoo Juma Mboto?
Mapenzi hayo. Yeah.
Kwako ni sawa?
Unyama.
Mnyama. Au vipi? Kwa hata mama mtu fulani akikuchora hivi inakuwa unyama.
Mimi hata mke wangu mimi akanachora tattoo yangu.
Ndio. Yeah, lakini baada ya swala zima la Edwin kuchora tattoo wengi walipiga vita kusema kwamba kuna leo na kesho, inaweza ikatokea wakaachana, cause tattoo inakuwa tena ngumu yeye kuifuta. Walimpiga vita sana kuhusiana na hili. Labda kwa upande wako kuna kitu ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili?
Sema hata kwako pia. Kuna leo na kesho. Unaweza ukatoka hapo kwenye Alexander ukasajiliwa wapi MP Power. Kuna TV nyingi sana.
Ndio.
Kwa mapenzi ni kama bahari mwanangu. Waga anashuka hairudiki hivi. Kuachana kwao naona ni vigumu sana.
Ndio.
Yeah. Hadi amue achukue jukumu la kuchora tattoo. Anajua mapenzi yake kwa Juma Mboto, na kama vita amepigwa mwanangu, popote pale ambapo kuna mapenzi au kuna upendo, lazima uchawi, lazima
Ya kuvipi? Usikosekane.
kuna wanafiki mwanangu, ndio nawaambia marufuku kukata tamaa. Basi baba.
Kauli mbiu hiyo sasa hivi. Au vipi?
Mwanangu, yeah.
Ya labda una chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki kuhusiana na collaboration hii hapa ambayo Star Kid amekuomba au vipi? Amekushirikisha na kuamua kufanya kazi pamoja. Labda unawaambia nini au ni kama attention gani ambayo unawaambia watarajie kuhusiana na kazi hii?
Kwanza bwana, nawaomba sana mashabiki wangu na wastakidi na mashabiki wote ambao waga wanatufuatilia na tukubali, wampokee mdogo wangu vizuri, maana mdogo ambao alipambana toka mrefu muda kabisa huo.
Ndio.
So kafika stage sio kufeli, unajua management hivyo, hadi ashakuwa na channel yake, na kazi kienda kwenye channel mpya lazima kuna tofauti wa kutembea.
Kama ambavyo labda watu wangetarajia. Ndio.
So wampokee na wamkubali dogo dogo anaweza, na suni tu wataona kitu. Na please tunaomba tena tafadhalini jamani mashabiki, kwa wampokee dogo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Nikija upande wa Star Kid Boy au vipi? Yep. Labda una chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki kama neno la mwisho kuhusiana na kazi hii hapa, project ambayo umewaandalia, unasema funga mwaka au vipi?
Yaani funga mwaka, sasa funga mwaka inawezekana, najua hii ngoma ni kubwa. Ila kuna nyingine.
Ndio.
Kama alichokiongea Wizzy Gang, nachokiomba tu watu nipokee vizuri.
Ndio.
Hapa so mwisho wetu. So nitakachokiongea ni hiki. Kweli mimi nishapitia mengi sana kwenye muziki. Na sasa hivi nimeweza kujipambania mimi kama mimi.
Ndio.
So nimeamua nianze na ndugu yangu Wizzy Gang kwa sababu najua mchango wake kwangu tangu mwanzo. Na siwezi nikamsifia sana ati nimsifie sana, hapana.
Uko vipi?
Lakini najua mchango wake. So kama nilivyowaambia, tusubiri tu, najua kati ya Jumamosi na Jumapili ngoma inadondoka.
Ndio. Ndio.
Wenyewe mtakavyopokea, wenyewe ndio mtatuambia bwana tuachie lingine ama vipi.
Au
Ila tu tunachokiomba tu mnionyeshe upendo kama msanii, kama mnavyowaonesha wasanii wengine.
ndio.
Ndio ninachokitaka tu, na usisahau kusubscribe channel yangu Star Kid Boy Official. Pia usisahau TV yetu hii ya nyumbani Alexander TV Online.
Ndio. Ndio.
Basi sina mengi, siwezi nikaongea mengi sana.
Ndio.
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano, pande shabu pande chumo, ukistuka mfupa ona. Na hapa na Alexander TV once again. Leo nilikuwa pande fulani za location na nimekutana na wasanii wawili hapa. Hapa namzungumzia Starboy Kid au vipi, na pembeni yangu huku niko na Wizzy, au sio? Wizzy Gang, CEO wa After All Brand. Kuna kitu ambacho amekipika kwa suni nyumbani kuna noga au vipi? Tembelea channel ya Starboy Kid, usubscribe na ukae tayari kusubiri kazi yake mpya ambayo anakwenda kuachia na Wizzy Gang au vipi? Hapa ni Alexander TV Online, mimi ni Makano, pande shabu pande chumo, ukistuka mfupa una. Nyuma ya kamera niko na International Boy Amid director picha, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.